Mwezi uliopita serikali ilisaini mkataba wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 linalounganisha wilaya ya Misungwi na Sengerema mkoani Mwanza, ambapo eneo hilo linatumiwa na wasafiri wanaotoka Mwanza kwenda Sengerema, Geita, Kagera na maeneo mbalimbali. Wakazi wa Kigongo, wasafiri na madereva wa magari makubwa wameeleza hisia zao juu ya ujenzi wa daraja hilo.
Kwa majina naitwa Rosemary Julius, mfanya biashara mdogo mdogo hapa Kigongo.
Mkataba uliosainiwa na serikali juu ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, kwa upande wenu nyinyi kama wafanya biashara, inaweza ikawa ni fursa gani kwenu nyinyi?
Kwetu sisi fursa itakuwepo kwa sababu si unajua tena watakuwa wageni wengi wengi, kwa hapo tutauza kama maji, soda, saa lazima watatuchangia. Kwa hiyo itakuwa fursa kubwa kwetu. Muda mwingine kunakuwa na foleni hapa, abiria unakuta wengine wanakwama, wana haraka, lakini utakapokuwa na daraja wengine watasubiri pia, wengine watatembea kwa mguu au usafiri wao watafanyaje? Watavuka kwa daraja, watafanyaje? Watawahi kama mtu ana shida ya haraka haraka.
Naitwa Juma Kassim Harusi, ni dereva wa kampuni ya Prime Fuel. Kwanza kabisa nashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mjomba Magufuli kwa kufikiria kuchukua uamuzi kama huu wa kujenga daraja ili liwe rahisi kwa kutuvusha na kwa kuvuka kwa watu, yaani kwa watumiaji wote na ng'ambo na ng'ambo, ili kuendeleza maendeleo. Kwa sisi madereva wa magari makubwa itatusaidia sana, kwa sababu kufika hapa nakaa muda mrefu.
Mlikuwa mnatumia muda gani?
Baada ya hapo kwamba unaweza ukashangaa ukafika hapa, yaani zeni kwamba ukiingia mmoja hapo unaweza ukashangaa kama masaa mawili matatu mpaka manne, lakini ukifika watu watano wa sita basi inakuwa ni rahisi kidogo kuangalia kuna gari ngapi za mafuta zinapakia, wanapakia zinaenda, lakini kama zitakuwa hamna, uko peke yako, unaweza ukasema masaa 4, 5, 6.
Majina yangu yote mimi naitwa Hassan Richard Kasira. Kwa ujenzi huu ambao Mheshimiwa amesha usaini, cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais atakuwa ametupunguzia ajali kwa kivuko hiki. Pia tutakuwa tuna uwezo wa kufanya kazi Geita na kurudi Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kabisa kama kuna uwezekano wa kufanyika haraka, basi fanyie haraka ile swala. Itakuwa msaidia sana. Kuhusu ujenzi wa daraja hili, tutakuwa tumefungua fursa za ajira kwa wakazi wa eneo hili, ya watapata ajira na vile itasaidia masuala ya biashara. Wanaotoka Sengerema kuja Mwanza tutakuwa kusaidia kwa maana kwamba watafanya kazi masaa 24.
Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.